Ya Azamka ni ubunifu wa maneno, kucheza na maneno, inatokana na neno Azam ambalo ni jina la klabu yetu, lakini tumeligeuza jina la Azam kuwa kitenzi. Kwa hiyo unaposema Azamka ni sawa na ungesema kama elimu unasema elimika, kama burudani unasema burudika. Kwa hiyo ni Azamka, maana yake ni kuwa Azam, furahia Azam, shangilia Azam, sherekea Azam, ishi Azam. Ndio maana ya Azamka, yani ina maana hiyo. Tumeigeuza lile jina la Azam kuwa kitenzi kwamba unaweza ukatumia sasa kwenye kuelezea maana gani ya kuwa Azam. Na tarehe 14 ni siku ya uazamshaji kitaifa, yani unawaazamisha watu. Tunakwenda kuliazamisha taifa, tunakwenda kulifanya taifa liwe Azam. Tuna sherehe kubwa tunayoifanya ambayo ni tofauti na matamasha yote ya vilabu ambayo yameisha kufanyika duniani, sio Tanzania, duniani, kwa sababu tamasha letu ni fans oriented, fans controlled. Ni tamasha ambalo limewalenga mashabiki na linadhibitiwa na washabiki wenyewe kwa asilimia zaidi ya 80, kwa maana kwamba badala ya mashabiki kuja na kuwa watazamaji kwa mambo yanayofanyika uwanjani, mashabiki wanakuja wanafanya wao. Yaani kama kunakuwa na burudani ya muziki basi wao ndo wataimba. Kama kutakuwa na burudani ya mpira ya kucheza, wao watacheza. Kama kutakuwa na michezo mingine ambayo wanataka kuifanya, wao wataifanya kwa wanavyotaka wao. Tumededicate hivyo. Ni tukio la siku nzima kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 usiku. Kwa hiyo kuanzia saa 10 jioni kwenda saa 4 usiku pale Sando Club itahusika. Lakini chini ya hapo kila kitu cha mashabiki ndio itakavyokuwa siku hiyo.
Maandalizi yapoje mpaka sasa hivi? Tunaweza kusema kwamba mnakaribia kukamilisha ama yameshakamilika tayari?
Kuna sehemu mbili za maandalizi. Kuna maandalizi yanayofanywa na mashabiki wenyewe katika mambo yao na kuna maandalizi yanayofanywa na klabu kwenye kujaza ule muda wa kuanzia saa 10 hadi saa 4 usiku. Kwa hiyo hayo ya klabu yameshakamilika kwa asilimia nyingi sana, na tungependa kumtangaza msanii tutakuwa naye ambaye atajumuika na mashabiki, ambaye yeye ataanza kwenye ule muda wa klabu. Ni Rayvanny Chui atakuwepo siku hiyo. Lakini chini ya hapo kila kitu ambacho watafanya mashabiki na wao wanaenda vizuri. Tutakuwa na kikao kesho Ijumaa kuona wamefikia wapi, kutupa updates. Lakini na wao wanasema wako vizuri. Kwa upande mwingine sisi upande wa kiufundi sasa wa mpira wenyewe tutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Zesco United ya Zambia ambayo itafika Jumamosi tayari kwa mchezo wa Jumapili.
Umegusia kwamba jambo lenu linakuwa inahusisha pande mbili, mashabiki pamoja na taasisi ambayo ndio klabu yenyewe ambao wenye jambo lao. Sasa kila kitu huwa tunafahamu kwamba mnapoungana sehemu mbili lazima ratiba. Ratiba itaanzaje? Asubuhi hiyo mashabiki watafanya vitu gani haswa ambavyo wamepangilia kuvifanya?
Kuanzia saa 12 asubuhi kutakuwa na jogging. Kutakuwa na jogging ambayo itatoka Maji Matitu kuja klabuni, lakini asubuhi hiyo hiyo kabla ya saa moja, saa moja watu watakwenda kwenye kituo cha afya cha Chamazi ambacho kipo maeneo haya huku kwetu, kwenda kufanya shughuli za kijamii pale, kufanya usafi, kujali wagonjwa, kuwapa pole na vitu kama hivyo. Alafu baada ya hapo watakuja kuanza ratiba ya uwanjani sasa, ambayo itahusisha michezo ya kuruka kamba, kuvuta kamba, kuogelea. Tuna swimming pool kubwa sana hapa, watashindana au kuogelea. Kuna mpira, kuna kufukuza kuku na michezo mingine yote itakayofanya kila mtu ashiriki, kwa sababu sio kila mtu anaweza kucheza mpira. Kuna wengine kucheza mpira hawawezi, lakini kuvuta kamba wanaweza, kwa sababu kamba hauvuti peke yako, mnakuwa kundi kubwa ambao kila mmoja ana sehemu ya kushika na anashiriki. Kwa hiyo itakuwepo, na baadaye kutakuwa mambo ya mpira tena, kutakuwa na timu za mpira zitacheza za mashabiki wetu ambao watakwenda hadi saa 9:30 ndio wao mambo yao wamalize. Baada ya hapo sasa ianze mbilinge mbilinge nyingine ambayo itahusisha sehemu ya klabu ambayo sasa itakuwa ni burudani ya muziki kutoka kwa Rayvanny, kutoka Rayvanny, alafu utakuja kwenye kutambulisha wachezaji. Tukimaliza kutambulisha wachezaji tunakwenda kupiga ngoma ambao ni mpira wenyewe sasa.
Sawa, klabu ambayo mmechagua ni Zesco kutoka pale nchini Zambia, na nyie msimu uliopita mliwahi kwenda pia huko Nchini Zambia kwenda kukita kambi. Labda tupe siri kwa nini Zambia, lakini pia kwa nini timu hiyo kutoka Zambia? Mna mahusiano kabla ambayo huwa mnayafanya tayari?
Ya Zesco ni timu ambayo tunafahamiana nayo kwa muda mrefu kidogo. Tulikutana nayo kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2015 Lubumbashi, Kongo. Wenyeji wetu walikuwa TP Mazembe, waliandaa ka tournament fulani hivi, ka mashindano fulani waliandaa TP Mazembe, wakatualika sisi, wakawalika Zesco United. Wenyewe TP Mazembe walikuwepo na timu moja pale kwa Don Bosco. Tukatengeneza urafiki kuanzia pale. Of course na wao Zesco mwaka 2016 waliandaa mashindano kama yale ya Kongo, lakini waliandalia kwao Ndola. Hii timu inatoka Zambia lakini katika mji wa Ndola, katika mkoa wenyewe unaita province ya Copper Belt, ambao makao makuu ya huo mkoa ni Ndola na ndo timu ilipo. Kwa hiyo waliandaa na wao mashindano yao pale, tukaenda tukashiriki na sisi, urafiki ukaendelea. Msimu uliopita tulikwenda kule Zambia kama ulivyosema hapa kwenye pre-season na tulikwenda Ndola ambako hii timu ipo. Tukaweka pre-season na tulicheza nao hata pale mechi ya kirafiki. Kwa hiyo tumekuwa tukutana nao. Hii tukicheza nao itakuwa mechi ya 4. Kwa hiyo tumeshakuwa na urafiki mkubwa sana. Lakini kikubwa kingine ni kwamba tulitaka kupata timu ambayo itatufanya tujue timu yetu imepata maendeleo gani ya kiufundi tangu tuanze mazoezi kwa ajili ya msimu mpya. Tulikuwa pre-season Egypt, lakini hatukupata mechi tulizozitaka, zile za elite, zile mechi za unasema zile A matches, A list matches hatukuzipata. Kwa tukarudi mapema, hata muda wetu kwa kule Egypt kwa bado, lakini tukawahi kurudi ili tuje tuzipate zile mechi hapa. Na mechi moja hapo tulilenga ilikuwa ni hiyo, kwa sababu Zesco ni timu kubwa, Zesco ni timu yenye historia. Ndani ya misimu 10 iliyopita Zambia imeshinda ubingwa mara 7. Unaweza kuona ni timu dominant kiasi gani. Ni timu ambayo imeshafika hadi nusu finali ya Champions League ya Afrika. Unaweza kuona ni timu ni kubwa kiasi gani, lakini ni timu pia ambayo katika mashindano ya CAF ambayo tutashiriki na sisi msimu ujao, na wenyewe inaanzia raundi ya kwanza kama sisi. Zesco atakwenda raundi ya kwanza. Zesco hawaanzii chekechea kama wale wengine. Zesco ataanzia raundi ya kwanza. Kwa hiyo tutakutana wote, tunakwenda kwenye timu za raundi ya kwanza of course, na vitu vingine ni bragging rights, kwa sababu ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja. Zesco timu ambayo ina basi zuri kama la kwetu. Kwa hiyo tunakutana wote wenye mabasi mazuri, tutajua tuombane nini, nati zinafanana. Tungecheza na timu ambazo zina mabasi mabaya mabaya, tunashindwa hata kuombana nati siku hiyo. Lakini tutaombana nati, tutaombana nini, pampu hata kujaza upepo na vitu vingine. Kwa hiyo ni timu ambayo ina kaliba kama sisi na imekuwa rahisi kuipata na itatupa kitu tunachokitaka.
Mbali na hapo kwamba Zesco mnafanana nao na kila kitu, lakini tunafahamu kwamba ndani ya dakika 90 pia kuna maandalizi ambayo yanafanywa na benchi la ufundi. Ukiwa kama msemaji, mpaka sasa hivi maandalizi, washabiki sasa watarajie nini ndani ya dakika 90? Kwa sababu sherehe ni ya kwao na kufurahi tayari washaanza kufurahi, pengine isije ikatiwa doa kama ambavyo imewahi kutokea siku za nyuma kwa timu mojawapo hapa Ligi Kuu Tanzania Bara. Maandalizi kwa ajili ya kuzikabili dakika 90 mbele ya Zesco yapoje?
Ya maandalizi ni mazuri sana kwa sababu hatujiandai exactly na mchezo dhidi ya Zesco, tunajiandaa kuimarisha timu yetu kwa sababu tuna msimu mkubwa mbele. Zesco itatusaidia kujua timu yetu tumewezeka yote au kuna sehemu panavuja. Zesco tumewataka kwa ajili hiyo. Kwa hiyo wakituonesha kwa kutufunga itakuwa jambo zuri kwetu sisi kwenye kujenga timu baada ya hapo, kurekebisha hilo kosa ambalo itakuwa limejitokeza. Lakini unapocheza mechi yoyote, ushindi lazima pia uwe sehemu ya lengo. Hata kama una malengo mengine yoyote yale, pia lenga ushindi. Kwa hiyo ushindi pia tunauangalia kwa ajili ya furaha kwa mashabiki wetu, lakini benchi la ufundi pia litautumia mchezo huu kiufundi kuangalia ni sehemu gani ambapo hapajakaza sawa sawa, ili ukianza msimu timu iwe madhubuti kabisa.